Bwana Yesu asifiwe na kukaribisha tena siku ya leo katika chaneli yetu ya Kingdom Seekers, watafuta ufalme, na kwa majina naitwa Siana, na siku ya leo tutakuwa tunajifunza somo la ndoto, dreams, ndoto ambazo watu tunaota wakati tunalala. Unajua Mungu amekuwa anatumia sana ndoto kuongea na watu wake. Ukiangalia, ukisoma kwenye Biblia sehemu nyingi utakuta Mungu aliongea na watumishi wake. Mungu aliongea na Abraham, akaweka mpaka na maagano yake kupitia ndoto. Lakini pia Mungu aliongea na Suleiman. Suleiman akasema nipe hekima kupitia ndoto, Mungu akajibu. Sasa shetani pia amekuwa anatumia ndoto. Mara nyingi shetani pia anatumia ndoto kuharibu maisha ya watu. Biblia inasema walipokuwa wamelala ndipo ule mwovu alipokuja akapanda magugu. Kwa wakati mwingi ambao watu wanakuwa wamelala usingizini, shetani kupitia ndoto huwa anakuja na kutumia ndoto kuwapiga watu wengi. Watu wengi wamekuwa na ndoto mbalimbali, wasijue kwamba zile ndoto nyingi wanapoota ni mambo ambayo kweli yanatokea. Unajua ulimwengu wa ndoto ni it's real more than what we think. Yaani ni uhalisia sana. Kuna watu ambao wanaota ndoto za ajabu. Unajua Afrika wanasema ukiota ndoto mfano labda mtu amekufa, Waafrika wanasema unakuwa ulikuwa umeshiba. Lakini huo ni mpango wa shetani kamili. Huo ni mpango wa shetani kwamba useme okay, nimeota mtu amekufa, kumbe nilikuwa nimeshiba. Wakati kweli kuna ndoto ambazo unaota kumbe ni Mungu anakupa onyo. Kuna dada mmoja alikuwa amekufa hivi karibuni. Aliota usiku mama mmoja anamwambia kwamba wewe ninakuja kukuua kesho, nitakunyonga. Alipoamka akawa anasimulia majirani zake, kwa yani nimeota eti kuna mama ananiambia ataninyonga. Hakuchukulia ile ndoto maanani. Wakaagana pale, haya tu usiku mwema, usiku mwema, ameenda amelala, hakuamka tena. Kuna dada mwingine nilikuwa namsikiza juzi, tupo kwenye kikundi naye cha maombi, aliota mtu amemchoma sindano usiku. Akakaa baada ya miezi miwili akaanza kuumauma kuumauma, kwenda kupima akakutwa na ukimwi. Lakini anaangalia nimejitunza, ukimwi nimeutoa wapi? Kumbe ndoto, kuna wakati wewe unaona kama unaota ndoto, lakini kumbe ni kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu wa kiroho halisi. Kwa hiyo ndoto, shetani anatumia sana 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 ndoto. Na katika hii sehemu, shetani ndoto nyingi ambazo amekuwa anazitumia sana ni ndoto za mahaba. Kumekuwa na wanawake wengi, wanaume wengi ambao wanaota wanafanya ngono. Vijana wengi wamekuwa wakiota hizo ndoto, wanasema ni ndoto nyevu.